Tayari. Twende kwenye Marko tena. Marko mlango wa 10, kwenye stori yetu ya kijana yule. Kumbuka somo letu ni jinsi ya kutegemea nini? Ufalme wa Mungu. Anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na nini? Na jana nikakugusia nikakwambia, ukitafuta uhalali mbele za Mungu, ukitafuta kukubalika, kukubaliwa mbele za Mungu, ukitafuta kupata majibu mbele za Mungu kwa kutegemea kile ambacho unakifanya badala ya kutegemea kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, unatafuta kuambia umepungukiwa na neno. Sawa? Kwa sababu sio nyepesi, wala hutaweza, mimi na wewe hatuwezi kufikia viwango vya Mungu. Inabidi ni Mungu peke yake atusaidie sisi tuweze kufikia viwango hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. 22. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Na tunafahamu Bwana Yesu alisema kwamba hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana wawili. Huwezi ukamtumikia Mungu na huwezi ukatumikia mali. Lazima uchague kimoja. Tuko sawa? Unatakiwa, mimi na wewe tunatakiwa tumpende Mungu, tumheshimu Mungu, tumwabudu Mungu na tumtumikie nani? Mungu. Na fedha na mali zinatakiwa zifanye nini? Zitupende sisi, zituheshimu sisi, si ndio? Zituabudu na kututumikia. Ukishakosea huo mpangilio, ukawa unapenda na kuheshimu, kuabudu na kutumikia fedha, matokeo yake ni kwamba utamgeuza Mungu kama mfanyakazi wako. Utampenda Mungu mambo yakienda vizuri, mambo yakiwa magumu utamnunia. Kwa nini? Kwa sababu umesikitishwa na kuhuzunishwa na mtumishi wako ambaye ameshindwa kukuhudumia, kukuletea fedha. Tuko sawa? Kwa hiyo kijana akajaribiwa kwenye amri ya kwanza ikamshinda. Unajua saa nyingine huwa wanaangalia watu wanang'ang'ana na sheria, Torati, amri 10. Naambiaga kwamba hatuziwezi. Hata kama ungetaka vipi huwezi. Nia yako inaweza ikawa ni njema, lakini nia njema hiyo ikakuingiza matatani. Sawa? Kwa mfano, nakumbuka, ngoja nikusomee kitu kimoja alafu utaweza kwenye. Si kwanza sheria ziko 610 na ngapi? 13. Unaanza amri ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, amri ya 11. Nani hapa anajua amri ya 11 inavyosema? Ha? Nani anafahamu amri ya 11 inavyosema? Ya 12? Amri ya 13? 14? Sasa ziko amri ngapi? 613. Na Yakobo anasema ukishika amri zote, yani 612, alafu ukakosea ile ya 613, unahesabika kwamba umevunja amri zote 613, na kwa sababu hiyo adhabu ya amri zote 613 inakuja juu yako. Hivi mnanielewa? Okay, turudi kwenye amri 10. Amri 10 wengi mnazijua. Kwa mfano, anasema usitamani ng'ombe wa jirani yako wala usitamani chochote alichonacho, si ndio? Ukikosea ukatamani, sio tu kwamba utakuwa umevunja hiyo amri, lakini pia utahesabika umevunja kuanzia amri ya kwanza mpaka amri ya 10, na kwa maana hiyo adhabu ya kuvunja amri zote zile inakuja juu yako. Adhabu ya kuwa na Mungu mwingine itakuja juu yako, kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure juu yako, kutokuheshimu siku ya Bwana na kuikumbuka itakuja juu yako, kutowaheshimu wazazi wako itakuja juu yako, uwizi, uzinzi, kuua, vyote vinakuja juu yako. Pamoja na kwamba wewe umevunja amri ngapi? Lakini unapewa adhabu ya amri ngapi? Sawa? Sawa? Okay, nikupe mfano mwingine. Kwa mfano, twende kwenye Kutoka, kuonyesha kitu kidogo. Kutoka mlango wa 35, anasema mstari wa pili, fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Kwa hiyo anasemaje? Fanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya saba fanya nini? Pumzika. Na anasema mtu yoyote ambaye atafanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Sawa? Mambo mawili. Hajasema fanya kazi kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa, siku ya Jumamosi upumzike. Amesema fanya kazi siku 6, siku ya saba ufanye nini? Upumzike. Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako kuamua siku ya kwanza ni ipi na siku ya saba ni ipi. Kwa hiyo yote anayekupiga pressure na shinikizo kwamba Jumamosi ndio siku ya saba, huyo hayaelewi anachokizungumza. Haijasema hivyo. Sawa? Sawa? Kwa hiyo Wasabato wamechagua Jumamosi, Wakristo wengine wamechagua Jumapili, Waislamu wamechagua Ijumaa. Sawa? Kwa hiyo ukikutana na mtu anakupiga shinikizo kuhusu siku ya Jumamosi kwamba ndio siku sahihi, mwambie hapana, hujamuelewa Mungu. Amesema fanya kazi siku 6, siku ya saba pumzika. Kwa hiyo mimi nimeamua napiga kazi kuanzia lini? Kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, siku ya saba nafanya nini? Napumzika. Tuko sawa? Jambo la pili, anaangalia anaposema hiyo kutunza sabato. Anasema fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Kwa hiyo kutunza sabato ni pamoja na kumuua yule ambaye amevunja sabato. Okay, ngoja nikueleweshe. Kama tuko hapa, si ndio? Na ikatokea Mkatanga hajatunza sabato, alafu hatujamfanya kitu tukamwacha, hatujamuua, sisi wote hapa tutahesabika tumevunja nini? Sabato, na kwa hiyo tunastahili adhabu ya nini? Ya kifo. Kwa hiyo ukutana na msabato naye anakupiga pressure, muulize kanisani kwenu mmeshaua wangapi? Maana kutunza sabato ni pamoja na kuwaua wale ambao hawajatunza nini? Na unawaambia nina uhakika kanisani kwenu wapo ambao wanavunja sabato. Kwa hiyo usije kunisumbua mpaka siku umeitunza sabato kwa 100%. Wakati unaona sheria ilivyo ngumu. Ha? Ha? Mfano wa mwisho nitoe ni huu. Anasema wakumbuke baba yako, waheshimu baba yako na nani? Si ndio? Ili siku zako zipate kuwa nini? Nyingi katika nchi uingiayo, si ndio, uliopewa na Bwana Mungu wako. Ukienda ukasoma maelekezo katika Kumbukumbu la Torati kuhusu kuheshimu baba na mama, anaendelea anasema hivi: Na ikitokea mtoto haheshimu baba yake na mama yake, amekuwa mkaidi, wazazi watamuonya, na huyu mtoto akikataa, wazazi watamchukua, watakwenda mbele ya wazee wa mji, wataeleza kwamba mtoto huyu ni mkaidi, hasikilizi. Na mji mzima watamchukua yule mtoto, wataenda watampiga mawe na kumuua. Hiyo ndio inaitwa kuheshimu baba yako na mama yako, ndio kutunza amri inavyotunzwa. Sio tu kwa habari ya mtoto kumheshimu baba na mama, lakini pia ni kwa habari ya baba na mama kuhakikisha kwamba mtoto ambaye ni mkaidi anauawa. Kama hujafanya hivyo, mmevunja hiyo amri. Nani yuko tayari kwenye amri? Yesu oye. Anyway, nilikuwa nakusana kuonyesha mambo machache. Turudi kule kwenye kwa yule kijana sasa, tuko kwenye Marko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana akaambiwa atunze sheria, atunze, ambaye umezishika, akasema nimezishika. Baadaye akagundua kwamba hali ni ngumu. Kwa hiyo nataka tena ule mstari wa 23. Kwa hiyo kijana alivyoambiwa akauze mali zake zote kisha agawie maskini, ikawa nzito. Anasema Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni shida kwa nini? Kwa wenye kutegemea mali kuingia katika nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo naweza nikaishi maisha tulikuonyesha jambo kutegemea ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu, au nikategemea nini? Tegemea fedha ama mali, si ndio? Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Na ukishaamua kutegemea fedha, maana yake ni kwamba umeamua kuweka mipaka katika maisha yako. Kwa lugha nyingine, umeamua kumwekea Mungu mipaka katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kuna mambo mengine Mungu ana uwezo wa kukupa pasipo wewe kutumia fedha, na ni mengi. Sawa ama si sawa? Ukianza kutumia fedha, maana yake ni kwamba kufikiri kwako na kufanya kwako maamuzi kutakuwa kunaongozwa na fedha ama na kile ambacho unakiona. Ha? Ha? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Hebu niambie, kama usiku wanakuja mapepo, majini, mamizimu kukusumbua, unatumia shilingi ngapi kuwazuia? Wangapi wanajua watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji na hakieleweki? Kwa hiyo anasema ni vigumu kwa wenye kutegemea mali ama fedha kufanya nini? Kushiriki. Kufanya nini? Kushiriki. Katika maisha gani? Maisha ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Hutakaa uweze kushiriki. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu hauwezi kukufaidia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa? Na jana nilikuwa nakwambia kwamba kwa habari ya mahitaji yetu tena tukaangalia, alafu tarudi hapo. Mungu alivyokusudia, amekusudia kutuhudumia kupitia ufalme wake. Tena tukaanze kwanza Luka 12:29.
Hadi 31, 32. Anasema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasi wasi. Kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja na hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri ya Biblia Habari Njema, alafu itasomeka namna hii. Basi msivurugike akili. Msivurugike nini? Akili. Mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo anasema nini? Anasema mtu yeyote ambaye atafanya maisha na kuendesha maisha yake pasipo kutegemea ufalme wa Mungu lazima avurugikiwe akili. Hivyo unajua tumeshaona matajiri kwa viongozi maarufu wanapoteza maisha pamoja na kwamba walikuwa wana hela na uwezo. Na mimi sijawahi kuelewa kwa nini. Kwa mfano, kuna bwana mmoja alikuwa ni maarufu sana Marekani, ndo ametengeneza vijamaa visimu hivi, kompyuta zinaitwa Apple, aina kama ulivyo na Samsung, ulivyo na Tecno, na wao wana kitu kinaitwa Apple. Kama hiyo kompyuta inayotumika hapo nyuma. Huyu jamaa alikuwa sio tu kwamba ni kiongozi wa ile kampuni, sio tu kwamba ni mwanzilishi, lakini pia alikuwa ana hela kweli. Yaani ana hela mpaka amepitiliza. Na kwa bahati mbaya akafa kwenye umri sio mkubwa sana wala sio mdogo sana. Na kwenye miaka kama ya 50 kama sina uhakika, sijakosea. Na huyu jamaa alipata kansa ya ini. Kwa hiyo wamehangaika, wametumia fedha, wamehangaika kutibu, wametumia kila mbinu, kila juhudi, kila maarifa, bado jamaa akafa. Sasa pointi yangu ni hii. Pale Marekani kuna watumishi ni mabingwa wa kufanya uponyaji kupitia jina la Yesu. Huyu jamaa hakuwahi kwenda. Na wako hapo Marekani. Yaani kama unategemea kitu kingine zaidi ya ufalme, huwezi ukaona fursa kama hizo. Yaani baada ya kuhangaika na matibabu, kama angeshindwa angeenda kwa hawa jamaa. Na hawa jamaa wangemhudumia katika jina la Yesu na huyu bwana angefunguliwa. Sawa? Kana kwamba haitoshi. Kuna rais mmoja wa Nigeria hapo alikuwa anaitwa Omar Yar'Adua. Naye leo kumsikia? Omar Yar'Adua. Huyu rais akiwa madarakani alimpa Nabii TB Joshua zawadi, alimtunukia zawadi ya utumishi uliotukuka katika taifa la Nigeria. Kwa hiyo anamjua TB Joshua. Na sababu mojawapo iliyofanya wampe ni kwamba wanasema anasaidia watu, ikiwa ni pamoja na kuwaponya na kufukuza mapepo. Sawa? Alafu yeye mwenyewe wakati anatoa ile zawadi, yeye mwenyewe anaumwa na kansa. Na miezi mitatu baadaye akafa. Kwa nini alikufa? Wakati amekutana na TB Joshua, wakati amempa TB Joshua nishani, amemtunukia kwamba wewe unasaidia watu wanapona, wanafunguliwa mapepo, alafu yeye mwenyewe hakuthubutu kuombewa. Hiyo inaitwa kuvurugikiwa nini? Inaitwa kuvurugikiwa nini? Good. Kwa hiyo mnaelewa anachosema. Kwa hiyo anasema msivurugike akili basi, mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Kwa sababu pekee inakufanya uhangaike ni kwa sababu haumjui nani. Ungekuwa unamjua Mungu usingefanya nini?
Ukimwangalia jirani yako unaonaje? Unaona vizuri unahangaika? Tuko sawa? Kwa hiyo ukitaka kujua kama unamjua Mungu ama humjui Mungu, jichunguze tu wewe mwenyewe uone maisha yako yakoje. Kama yanahangaika, yamejaa mahangaiko ama la. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunapiga hatua. Kwa hiyo anasema basi msivurugike akili mkihangaika juu ya mtakachokula au mtakachokunywa, kwa maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wote wasiomjua Mungu. Kwa hiyo watu wote wasiomjua Mungu lazima wahangaike. Anasema baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo. Ha? Ha? Anafanya nini? Anajua kwamba nini? Nani hapa mzazi wa niseme hivi. Kuna mzazi gani hapa mtoto wa kwako alikuja kukuomba na kukupiga shinikizo umpeleke shule ya msingi darasa la kwanza? Nani? Tukupeleke polisi sasa hivi. Katika hali ya kawaida tunafahamu mzazi yeyote anapomwangalia mtoto wake anakuwa, anaanza kuwaza habari ya nini? Ya shule. Sawa? Sawa? Kwa hiyo anasema na Mungu naye kama mzazi wako, kama baba yako, anajua kwamba unahitaji kula, kunywa, kuvaa. Kwa lugha nyingine, mahitaji yote muhimu ya maisha yako ya kila siku, Mungu ambaye ni baba yako anajua kuwa unayahitaji. Sawa? Okay. Anasema baba yenu anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo, shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na hayo mtapewa kwa ziada. Sawa? Kwa hiyo anasema ili niweze kushiriki natakiwa kufanya nini? Kushughulika kwanza na nini? Na ufalme wa Mungu. Kipaumbele changu kinatakiwa kiwe nini? Nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza kinachotakiwa kupita kichwani ni nini? Wakati nikiwa kazini, kabla ya kulala. Alafu anasema ukifanya hivyo hayo mengine yatakuja kwa ziada. Sasa anamaanisha nini? Alafu anaendelea anasema msiogope enyi kundi dogo, maana baba yenu amependa kuwapeni ufalme. Sasa angalia hesabu anazozileta. Anasema nikishughulika kwanza na ufalme wa Mungu, mahitaji yangu nitapewa kama ziada, ama nitapewa katika hali ambayo itakuwa ni ya ziada. Sawa? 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 Shughulikeni kwanza. Hebu sema shughulikeni kwanza. Mfano mzuri napenda kutoa ni huu. Hapa mna nini? Mna mtendaji na afisa tarafa hamna siku hizi? Yupo ambaye ameajiriwa na serikali, si ndio? Na anatakiwa ashughulike na nini? Na tarafa ya hapa, si ndio? Kuingia mahitaji ya watu, matatizo, kama kuna migogoro, shughuli za maendeleo, kuweka mipango, kuelezea nini kinahitajika, nini hakipo, si ndio jamani, ama sio hivyo? Okay. Chukulia serikali imemleta either afisa tarafa ama mtendaji wa kata. Alafu mtendaji wa kata sio tu kwamba hakai ofisini, lakini anajishughulisha na mambo yake binafsi na hafanyi kazi hata moja inayohusiana na ofisi yake.
Mtasema nini? Ninyi kwanza kama wananchi mtasema nini? Atumbuliwe. Unadhania mheshimiwa akijua kuna wanamna hiyo anamfanya nini? Anakuwa jipu, si ndio? Anakuwa jipu, si ndio? Anatumbuliwa. Okay. Kwa nini anatumbuliwa? Kwa sababu hashughuliki na yale yaliyotumwa. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo tukikutana ama una shule, nimeona kuna wanafunzi hapa. Mwalimu mkuu ameletwa, amewekwa kwa ajili ya kusimamia shule. Mwalimu mkuu ofisini hakai. Kila siku kwenye miradi yake ya nguruwe, miradi ya kuku, yuko shambani analima, anaweza akata miezi mitatu hajafika shuleni. Alafu watoto wanaanza kufanya vibaya. Shule inakuwa ina vurugu, masomo hayaendi vizuri. Mnafanya nini? Kama ni shule ya serikali na kuhakikishia na mabango juu, si ndio? Kama ni shule ya mtu binafsi, mtu binafsi mwenyewe wala asubiri mabango, anaanza kumtumbua juu kwa juu. Maana yake nini? Shule lazima itadorora kwa sababu mwalimu mkuu hatimizi wajibu wake. Na kwa maana hiyo mwajiri hawajibiki kumlipa mshahara wala kumhudumia. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay, mfano mzuri ni juzi hapa baadhi ya watendakazi serikalini wakaamua kwenda kutafuta nafasi za udiwani na ubunge. Waliambiwaje? Maana yake ni kwamba wote walisimamishwa nini? Kazi, na kwa maana hiyo hawakulipwa mishahara. Mpaka juzi wale walioshindwa wamerudishwa kazini wakaanza kulipwa mishahara tena. Kwa kipindi ambacho wameenda kujishughulisha na matakwa yao wenyewe, serikali haikuwajibika kuwalipa mshahara. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Sasa kwa nini Bwana Yesu anakuja anakuambia shughulika kwanza na ufalme wa Mungu? Tukiweza kujua alafu tukatilia makini, labda utaanza kumuelewa Bwana Yesu anachokisema, alafu maisha yako yataanza kubadilika. Okay. Yeah? Sawa si sawa? Anaposema shughulikeni kwanza na ufalme, ana maana kwa sababu yeye mwenyewe, nataka tuangalie mifano michache kuhusu yeye. Nianze kwenye Luka mlango wa 4 mstari wa 42 hadi 43. Luka mlango wa 4 mstari wa 42 hadi 43. Anasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, yani ni Bwana Yesu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo anasema yeye ametumwa na Mungu kuja hapa duniani kuhubiri na kutangaza habari njema za ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa maana hiyo asipofanya hivyo, maana kwa anamtafuta, ameshachomoka muda mrefu, anasema jamani, muda hautoshi, nataka niende kijiji kinachofuata. Mimi nimetumwa, kusudi nilotumwa na Mungu ni kupeleka habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sikai hapa. Tupige hatua. Tende Yohana. Yohana 18 mstari wa 37. Bwana Yesu amekamatwa na yuko mbele ya Pilato kabla ya kwenda kuhukumiwa kifo. Sasa tafsiri za Kiswahili za Biblia hizo sipendi walivyotafsiri, lakini ngoja nitasoma afu naenda kwenye tafsiri moja itatusaidia. Anasema basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Nisome kwenye, kuna Biblia inaitwa tafsiri ya kusoma kwa urahisi.
Ya Agano Jipya TKU. Anasema Pilato akasema, kwa hiyo wewe ni mfalme? Yesu akamjibu, uko sahihi unaposema kuwa mimi ni mfalme, nami nilizaliwa kwa ajili ya hili, kuwa nani? Mfalme, kuwaeleza watu juu ya kweli. Ni kwa sababu hii nalikuja ulimwenguni, kila mmoja aliye wa upande wa kweli hunisikiliza. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema yeye amezaliwa awe mfalme, na kwa kusudi la kutawala amekuja hapa nini? Duniani. Sawa? Sawa. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema amezaliwa kama mfalme. Kama nani? Mfalme. Ili afanye nini? Atawale. Sawa? Ili atawale. Na anasema hii ndiyo kweli aliyoileta. Amefanya nini? Amekuja kuwakumbusha wanadamu kwamba ninyi mliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ama kwa mfano na sura ya Mungu, ili muwe watawala. Kama uamini, tena nikakuonyeshe. Maana anasema na kila aliye wa hiyo kweli huisikia nini? Sauti yangu. Twende Mwanzo 1:26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa nini? Wa angani, na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala. Sawa? Na tunaposema umeumbwa kwa kusudi la kutawala, maanake wewe umeumbwa kuwa nani? Mfalme. Na kwa maana hiyo wewe ni nini? Ni msimamizi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Hapa wapi? Duniani. Sawa? Msimamizi wa ufalme wa Mungu hapa. Kwa lugha nyingine, nataka upige picha hii. Ni kama vile una rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini katika kutekeleza majukumu yake akaanza kuweka watu wanaitwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ili watekeleze majukumu yake ya kutawala kwa niaba yake. Si ndio? Ama sio hivyo? Mheshimiwa Rais hawezi akafika kwenye kila kitongoji na kwenye kila kijiji na kila wilaya na kila mkoa. Ndio maana akachagua wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa akagundua kwamba pia hawawezi kufikia watu wote, akaweka nini? Wakuu wa wilaya. Na akagundua kwamba mkuu wa wilaya pia hawezi kufikia watu wote, akaweka maafisa tarafa, na ikaonekana kwamba hawawezi kufikia watu wote, wakaweka nini? Mtendaji wa nini? Wa kata. Si ndio? Na baadaye wakaweka wajumbe wa nyumba kumi kumi ama wa mtaa. Yote hiyo, wote hao kazi yao ni kutekeleza mamlaka ya kutawala alionayo rais. Wako pale kutekeleza matakwa ya mheshimiwa rais, sio matakwa yao wenyewe. Sawa? Kwa hiyo ukisoma Biblia utaona kwamba katika najua nakutupia vitu vingi lakini tutafika tu. Katika Zaburi ya 103 mstari wa 19 anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unatawala vitu vyote. Serikali yake inatawala vitu vyote. Na hiyo serikali akaamua hapa duniani itatawala ikiwa chini ya usimamizi wa mwanadamu ambaye ni wewe. Sawa? Ama si sawa? Sawa si sawa? Na mstari wa 28 anasema ili mwanadamu aweze kutawala Mungu akambariki.
Sawa? Akamwezesha, akampa uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tupige picha kidogo bustani ya Eden. Adamu aliumbwa siku ya ngapi? Ya kwanza? Ya pili? Hii siku ya ngapi? Siku ya sita. Si ndio? Mungu alianza kuumba vitu vingine vyote, Adamu akaja kuumbwa wa mwisho. Sawa? Sawa? Na kwa sababu hiyo Adamu anavoumbwa anakuta kila kitu tayari kipo. Biblia inasema akawekwa ndani ya bustani ya Eden ailime na kuitunza. Ni kwa sababu ya lugha mbovu tu. Actually inatakiwa waseme kwamba akawekwa ndani ya bustani ya Eden aiangalie na kuitunza, sio kulima. Kwa nini? Kwa sababu nataka upige picha hii. Bustani ambayo ilikuwa ina tembo, ina mbogo, ina simba, ina chui, ina faru, ina wanyama wa kila aina. Unadhania ilikuwa ni eka mbili? Unadhania ilikuwa kubwa kiasi gani? Hiyo ni mbuga. Na sio hivyo tu, Adamu ameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Sawa si sawa? Mungu alipopanda miti alipanda kwa kufanyaje? Kwa kusema. Alivyoumba samaki aliumba kwa kufanya nini? Wanyama. Kwa kila kitu Mungu alikitengeneza kwa kufanya nini? Na kwa maana hiyo, ili kikae katika mstari unakirudisha katika mstari kwa kufanya nini? Ili ukivuruga unakivuruga kwa kufanya nini? Sema kwa kusema kama mimi ninavyosema. Tuko sawa? Ndio maana Biblia inasema uzima na mauti, ama mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Ulimi wa nani? Ulimi wako wewe. Kitakachokupeleka kaburini ni ulimi wako wewe, maneno yako wewe. Sio shetani, sio Mungu, wala sio jirani yako. Ni mdomo wako wewe ndio utakupeleka futi 6 chini. Tutafika huko. Ngoja tugonge kwanza maneno hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu anawekwa ndani ya bustani ya Eden. Kazi yake ni kutawala kwa niaba ya Mungu, kusimamia vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba, kusimamia kwa niaba ya Mungu. Na wakati huo huo Mungu anawajibika kuhakikisha kwamba Adamu ana kila kitu anachokihitaji ili aweze kufanya kazi yake ya kutawala. Ndio maana Mungu alimbariki, alimwezesha kwa uwezo wote wa kiungu. Sawa jamani? Okay. Nataka upige picha hii. Siku ya sita Adamu ameumbwa, labda ilikuwa jioni, hatujui. Lakini siku yake ya kwanza iliyotimia, iliyokamilifu ilikuwa ni siku ya saba. Na siku ya saba ilikuwa ni siku gani? Okay. Twende Mwanzo 2. Mwanzo 2 mstari wa 4. No, mstari wa 3. No, tuanze mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Kwa siku ya saba Mungu aliacha kufanya kazi, sio kwa sababu amechoka, kwa sababu alikuwa amemaliza. Sema Mungu alipumzika siku ya saba, sio kwa sababu alikuwa amechoka, ni kwa sababu alikuwa amemaliza. Mstari wa 3 anasema Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sawa? Siku ya saba ni siku ya nini? Ya kupumzika na kustarehe.
Sawa? Sawa? Ngoja niandike hapa. Sabato ni siku ya nini?
Kupumzika na kustarehe.
Kupumzika na kustarehe, ama ni siku ya maraha, si ndio jamani? Na kwa wale wasiojua neno bustani ya Eden, Eden maana yake ni, kwa lugha ya Kiingereza wanasema pleasures, pleasure maana yake ni maraha. Kwa hiyo bustani ya Eden ni bustani ya nini? Ya maraha. Mwanadamu aliumbwa ale nini? Raha. Mwanadamu hakuumbiwa matatizo. Hakuumbiwa kitu anaita stress kwa lugha ya Kiingereza. Sawa? Tena taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama siku ya saba ilikuwa ni siku ya kupumzika na kustarehe, na hii siku ya saba ndio ilikuwa siku ya kwanza kamilifu ya Adamu, maana yake ni kwamba nini? Adamu alianza maisha kwenye siku gani? Ya kupumzika na kufanya nini? Ndio maana na wewe kila ukipata fursa ya kutokufanya kazi unaichukua haraka sana. Mbona kama hamtaki? Ha? Nani asiyependa likizo hapa? Ningekuja nikwambie okay, nataka nikupe milioni 100 upumzike mwaka mzima usifanye kazi. Unakubali unakataa? Si ndio? Utachukua milioni yako 100 alafu utaanza hesabu. Nikamsalimie nani? Nikamsalimie fulani, kuna sehemu fulani sijawahi kwenda, sijawahi kwenda kule, sijawahi kwenda. Yaani nakwambia utazurura hujawahi kuona. Na ni hiyo ndio asili yako. Sasa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Adamu anapoamka siku ya saba, aliposikia njaa, unadhani nini kilitokea? Adamu huyo na jembe lake. Wapi hiyo? Shamba hiyo. Hapana. Kama alitaka maembe, mapapai, machungwa, na sio kwamba na najua Mungu anatupa hii picha. Ukisoma kwenye kitabu cha Nehemia, napenda mlango ule wa 9, anazungumzia wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanakuja Kanaani, mstari wa 25 anasema walivyofika, walifika sio wakati wa kupanda wala palizi ya kwanza wala palizi ya pili. Walifika wakati matunda yameiva. Mungu alikuwa anatuma ujumbe gani? Wa kustarehe, kwamba maisha tuliyoitiwa ni kwamba kila kitu kiko tayari. Sawa? Na watu wengine hawajui tu. Bwana Yesu anasema kwamba wakati fulani wamemwacha, akaongea na mwanamke mmoja pale kisimani, mwanamke Msamaria, wakaja wakamwambia mwalimu ule, akasema chakula changu hamkijui. Chakula changu nikafanya mapenzi ya baba yangu na kazi aliyonituma niimalize. Si ndio? Sawa? Na akiwa pale msalabani akasema imekwisha. Nini? Kazi aliyotumwa. Si kusoma kwenye Biblia ni vile hatuna muda. Kuna uumbaji mara mbili. Kuna uumbaji ambao ulifanyika na Mungu Baba na kuna uumbaji wa pili umefanyika kupitia Kristo. Ndio maana tunaitwa viumbe wapya ama viumbe vipya. Kwa maana ya kwamba uharibifu wa Adamu ulikuwa ni mkubwa mno. Kwa hiyo Yesu alipokuja alifanya kazi ya kutuumba na kuumba upya. Mbingu mpya na nchi mpya. Na pale msalabani Yesu akasema imekwisha. Kwa hiyo mimi na wewe tuko kwenye maisha kama ya Adamu. Siku ya Sabato, siku ya saba ya kustarehe. Kazi yetu ni kuchuma. Lakini tunashindwa kuchuma na kula kwa sababu tumesahau kwamba tuliumbwa kwa kusudi la kufanya nini? La kutawala. Sawa? Okay. Tuko Mwanzo 3, twende Mwanzo 3. Ama Mwanzo 2 kwanza, 15 hadi 17. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mlango wa 3 tunafahamu Ibilisi akaja akaongea na Eva. Mstari wa 6 anasema Eva akachukua tunda akala, akampa na mumewe. Sawa jamani? Sawa. Na Biblia inaweka wazi kabisa, tabasamu kidogo, haleluya. Aliyedanganywa ni mwanamke, sio mwanaume. Mwanaume hakudanganywa. Jamaa mmoja wa zamani akasemaga tatizo la mwanamke ni kusikia na tatizo la mwanaume ni kuona. Okay, tuendelee. Kwa hiyo tutaelewa kesho. Shetani aliwarubuni vipi Eva na Adamu? Aliwaambia mkila hamtakufa hakika. Mungu amesema mkila mtakufa hakika. Akawaambia mkila hamtakufa hakika, isipokuwa Mungu anajua mtakuwa kama yeye. Maana yake nini? Na ninyi mtaweza kujitawala wenyewe, mtakuwa hamko chini ya mtu yeyote. Kwa lugha nyingine, mtakuwa hamhitaji kumtegemea Mungu, mtajitegemea wenyewe. Adamu na Eva wakaangalia, mambo yakaharibika. Mungu akaja akaanza kuuliza. Mchezo unaanza. Mstari wa 11. Mungu anamwambia Adamu, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kama kuna sehemu Mungu alijifunza ni hapa. Kwa mara ya kwanza na ya mwisho tunaona Mungu anamsaidia mwanadamu kupata mke, alafu mambo yalivyoenda vibaya anaambiwa yeye ndo tatizo. Huyu mwanamke ulinipa. Usingenipa huyu mwanamke mambo yasingeharibika. Kwa hiyo siku hizi Mungu anachofanyaga atakuelekeza tu. Atakwambia mkoa fulani usioe, kaoe mkoa fulani. Siku hizi anasemaje? Usioe wala kuolewa na asiyeamini. Sasa wewe vuta bangi zako hapa, katafute chokora huko mtaani ambaye hajaokoka, alafu useme kwamba nitamwamiria aokoke. Unasema sasa walioko huku ndani kwenye kanisa nao wamechoka choka. Omba basi waje wazuri na ambao hawajachoka. Wengine akawa analalamika, anasema kwa kanisani humu hamna wanaume wa maana. Okay, ingia kwenye maombi waje wanaume wa maana. Lakini usije ukajidanganya hata siku moja utaenda kuanza uhusiano na mtu asiyeamini, alafu ukajiingizia pumba kichwani kwamba akija ati ndani ya nyumba atabadilika, na kuhakikishia atakayebadilishwa ni wewe. Kwa sababu kama ulishindwa kumbadilisha kabla hajakupata, usitegemee utambadilisha baada ya kukupata. Wewe ndio utakayebadilika. Na nimeshakutana na Wakristo chungu mzima ambao walirubuniwa na watu ambao sio waamini, wakidanganywa kwamba nitabadilika, alafu baadaye walivyoingia ndani wakakutana na moto na hawajui wafanye nini. Kama umeshindwa kumbadilisha kabla hajaingia ndani ya nyumba, huwezi ukambadilisha baada ya kuingia ndani ya nyumba. Wewe jiandae na kitanda chako jehanamu ya moto, ukaogelee kwenye moto vizuri. Kwa sababu huyu mtu atakusukuma, utafika mahali utaikana imani.
Wakufuata wapendwa, mbona sio msinifuate fuate, kwani niacheni, sitaki basi. Na Ukristo wenu sitaki. Imetoka hiyo. Nikwambie kitu mpendwa. Tafuta mtu yoyote mahali popote alio kwenye kanisa lote, bila kujalisha ni la Torati, ni la neema, ni la kitu gani, ambaye nazungumzia kanisa lenye wokovu, lakini sizungumzii makanisa baki, ambaye kwa namna moja ama nyingine akajidai amekasirika akaondoka kwenye kanisa, alafu hajaenda kanisa lolote, akabaki ananing'inia mtaani. Akimaliza miaka mitatu mitano, bahati huyo mtu lazima afe. Tafuta. Tafuta. Fanya utafiti wako taratibu. Usimwambie mtu, wewe fanya utafiti taratibu. Yeyote ambaye alitoka kwenye kusanyiko la watakatifu akaidai ni mbabe, akaamua kwenda kukaa mtaani kujitegemea, kwamba sitaki, nafuatafuata, tafuta huyo mtu. Kafanya utafiti tu, utafikia hitimisho lako mwenyewe. Tuache hapo. Kwa hiyo anasema ni huyu mwanamke uliyefanya nini? Ulinipa. 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Yaani hakuna anayekubali hata mmoja. Kila mtu ni mwanamke, mwanaume, huyu mwanamke, mwanamke, huyo nyoka. Nyoka wala hakuulizwa. Bwana Mungu akamwambia nyoka. Nyoka wala hata hakuulizwa umefanya nini ili, maana yake inajulikana alilofanya yani. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Yaani hakuulizwa hata umefanya nini yani. Anaambiwa wewe sasa moja kwa moja. 15 anasema nami nitaweka uadui kati yako, yani wewe nyoka, na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa nieleze vitu vichache kidogo hapo. Kwanza anasema nyoka, naweka uadui kati yako wewe na mwanamke. Sawa? Alafu anaelezea hiyo vita itakavyopigana. Anasema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya, sasa badala ya kuwa uzao ilitakiwa iwe mzao wako na uzao wake. Anasema huo nini? Mzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe mponda kisigino. Maana yake mzao ni nani? Na hapa ilikuwa ni unabii unamhusu Kristo. Kwa hiyo anasema shetani utakuwa uadui ni kati ya wewe na mzao wa mwanamke ambaye ni nani? Kristo. Na kumbuka mwanamke pia ni picha ya kanisa. Sawa? Mwanamke ni picha ya nini? Ndio maana kanisa likianza mahali popote, vita hujawahi kuona. Haswa liwe ni kanisa ambalo linafundisha kweli na kusimamia kweli. Hii vita ilianzia bustani ya Eden. Habari njema ni kwamba huyu jamaa alipondwa kichwa pale bustani ya Eden, pale Golgotha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata mara nyingine huwa hajui yuko wapi. 17. No, 16. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke yeyote ambaye unasumbuliwa na wivu dhidi ya mume wako inakutesa, uko chini ya laana. Kataa hiyo kitu. Umenisikia Joseph? Sio mimi nimesema, nasoma. Hebu kodoa macho kwenye Biblia. Kodoa macho kwenye Biblia. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala.
Kwa sababu ya huo wivu wako wa kijingajinga. Lakini ashukuriwe Yesu alikukomboa. Huhitaji kuzaa kwa uchungu. Unaweza ukafyatua kama wanawake wa Kiebrania. Hamjasoma kipindi cha Musa? Mkunga anasema wanawake noma. Yaani kabla hujashtuka mtoto yuko nje. Niliona hiyo juzi ilikuwa naelezewa Arusha, wala sio wiki iliyopita. Pastor wa kwetu pale Arusha, fahamu Pastor Urasa. Imetokea ameenda kazini kwake, mmoja wa wafanyakazi wa kazini kwake ni mjamzito. Anasema nimekuja sijisikii vizuri, nataka kwenda hospitali. Wakati yako kujifungua lini? Wiki ijayo. Baada wiki moja, wiki moja na nusu. Okay. Kwa hiyo naomba tu niombea maumivu ya tumbo yakae. Pastor akaweka mkono kwenye tumbo. Alafu akatamka. Kaomba. Mama akatoka, waliachana sikumbuki, ilikuwa sijui kama kwenye saa 5 saa 6. Jioni kama saa 12:30 saa 1 anapigiwa simu, mama ameshajifungua. Ah? Sasa tuiache hayo. 17 sasa. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Si ndio? Mstari wa 17, akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako. Nataka likae kichwani hilo, alafu rudi nyuma kidogo. Angalia mstari ule wa 9. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. 11. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula? Nani amekuambia? Kwa lugha nyingine, Adamu unasikiliza sauti ya nani? Angekuwa amesikiliza sauti ya Mungu asingekuwa yuko uchi amejificha. Sio tu kwamba alisikiliza sauti ya mke wake, na ndio hilo kosa lilokuwa anasema, ni nani amekuambia uchi? Je, umekula matunda ambayo nalikuagiza nikisema usile? Alishawishiwa na nani akala?
Na mke wake.
Na mke wake, sio Ibilisi.
Mke wake.
Kwa hiyo Adamu alikuwa anatakiwa asikilize sauti ya nani? Ya Mungu. Sasa nisikilize wakina baba kabla mjakurupuka kusema wewe usiniambie chochote, mimi namsikiliza Mungu tu. Pause. Maana yake ni hii. Wakati wowote mume katika nyumba ambaye ni kichwa atakapoanza kusikiliza sauti ya mke wake, sauti ambayo inapingana na kweli ya Mungu, na akakubaliana na hiyo sauti, amejiingiza matatani. Sio yeye tu, na familia nzima. Na ndio hapo utakuta kwamba wewe mwanaume pia unatakiwa ulijue neno. Kama ulijui neno, utajuaje hicho unachoambiwa ndicho ama sicho? Maana kama haujui hutajua kama hicho unachoambiwa ni ndicho au sicho. Kwa ushauri wowote ambao unakinzana na kile ambacho Mungu amesema, hiyo sauti maana yake inakusababisha wewe umuasi Mungu, usimtii Mungu. Sawa jamani? Nani amekwambia? Na ni hatari sana ukianza kusikiliza sauti nyingine zaidi ya kusikiliza sauti ya Mungu. Wangapi wanajua Ibilisi akwambia usiende kanisani ukakubali, baadaye atakwambia kamsalimia rafiki yako kilabuni. Alafu ukienda kumsalimia kilabuni atakwambia siku nyingi, kwani ukinywa moja kuna shida gani? Eh? Unapiga na ya kwanza, safari ya kwanza ya kuanzisha. Sasa kuna mambo hapa ambayo Adamu anaambiwa, ndio ambayo ilifanya nimesoma kote nikaja mpaka hapa. Kwa sababu tunataka tuangalie swala la Kuhudumiwa, lakini na swala la ufalme na swala la kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie part 2.